Kanazi oye! Mkale, Katelele, Kabalenzi, Mkirehe na Mkibogoye oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kuchukua hatua ya kufika kata ya Kanazi ili uweze kushiriki na sisi katika kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, ni sifa kubwa sana kupokea mgeni wa kitaifa kwa kampeni hii ya kata ya Kanazi. Itakuwa ni kata chache sana ambazo zimenufaika kupata mgeni wa namna hii. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, nisipoteze muda, muda ni mali. Tuanze na kutoa takwimu ya mambo muhimu sana ambayo Samia Suluhu Hassan ametekeleza kwa kipindi hiki cha miaka 5 tulipoanza kazi hii. Mimi mnakumbuka nimemaliza miaka 5, hii inayoingia ni awamu nyingine ya pili. Tumetekeleza mambo yafuatayo. Kanazi Sekondari tumeweka vyumba 6 vya madarasa. Nani kama Samia? Kanazi shule ya msingi tumeweka vyumba 3 vya darasa, vyumba vya kisasa, madirisha ya kuteleza. CCM oye! Mkalehe tumeweka vyumba 2 vya madarasa kwa milioni 25, wananchi wamechangia na serikali ikatuunga mkono. Tumeweka matundu ya choo 6 na vyumba 2 vya madarasa tena Mkalehe kwa milioni 64. Hivi tunapoongea mafundi wako site, wako wanajenga. Nani kama Samia? Kabalenzi tumeweka vyumba matundu 6 ya choo yamekamilika na yako yanatumika. Chuo cha wananchi Lemera, kama nilivyozungumza mheshimiwa pale, tumeweka karakana za vitu mbalimbali. Kuna vyerehani 200, kuna mashine za kuchanganya zege, wanafunzi wanajifunzia pale, kuna mashine za kukereza, useremala huko pale, mtu akitoka pale ni mhandisi wala sio fundi. CCM oye! Haraka haraka twende. Madawati 100 Nyarusange hapa chini tumeweka kwa milioni 4,900,000. Vile vile afya tumepata milioni 200 kujenga kituo cha afya pale. Na pale hizo ni kama manyunyu, hiyo ni mvua inaanza. Chuo cha afya kukamilika huwa ni bilioni 2. Kwa hiyo pale kutakuwa na majengo ya ajabu sana, itakuwa kama Murugwanza ndani ya hii miaka 5. Huduma zote za kujifungua, operation, sijui nini, vyote vitapatikana hapa. Habari ya kukodi magari kwenda Murugwanza na Nyamiaga, hiyo tunasahau kuanzia mwaka kesho. CCM oye! Twende. Wakati tunaingia, wananchi wamepata huduma za TASAF. Kanazi na Mkirehe walikuwa hawana huo msaada, lakini watu wale wenye mazingira magumu tulipambana, Kanazi na Mkirehe wakaingizwa kwenye mpango. Watu wa mazingira magumu, yatima, wajane na walemavu waliobahatika kupata mpango huu wamenufaika sana. Wengine wamejikwamua, wamebadili maisha. Wale ambao bado mpango unakuja mpya ambao tena tutaanza kutekeleza. CCM oye! Tunatarajia sasa kukamilisha miradi mingine iliyokuwa njiani. Tunaenda kujenga vyoo Mkirehe, tunaenda kukamilisha zahanati. Zahanati Mkirehe tayari tuna msingi, tulipata milioni 10. Tunaenda sasa, mkituweka madarakani sasa, wale ambao miradi yao ilikuwa inaanza ndipo itaweza kuendelea. Tuna sababu kubwa sana ya kuchagua Chama cha Mapinduzi. Habari ya kwamba sisi hatuna wapinzani isituchanganye. Kama wale wamemwogopa Doto au wameniogopa mimi na wanatujua, na ndio maana wakuweka majina, hiyo haitoshi. Kama mtu amekuogopa akakimbia, fanya sarakasi, angalau vumbi litoke. Hebu njoo, ingia, piga kura ziwe nyingi, wajue kwamba walichokiogopa walikuwa wanaogopa moto. CCM oye! Katika kilimo mnakumbuka kwamba tumesambaza miche ya kahawa na parachichi. Tunaenda kufanya hivyo maradufu, hatutakaa chini. Hata hivyo bei za mazao zitabadilika kupitia uwakilishi wangu Doto Bahemu kufikisha mambo haya kwa Samia Suluhu Hassan. Mkituchagua, haya maendeleo yote yanakuja na mtafurahia. CCM oye! Tarehe 29 sasa, tafadhali sana.
Amka, amka mapema, piga kura ya ndio kwa Sitini Rugana Elifazi. Piga kura ya ndio kwa Doto Jason Bahemu. Piga kura ya ndio Samia Suluhu Hassan. Mama Samia yeye sawa, kuna wagombea, lakini wale wagombea wapo, lakini si wagombea kutusumbua. Usichanganye kwa wale ambao hamjui kusoma vizuri au mnaosoma kwa kuangalia. Pale ni watu kama 17 au 18, lakini wanawake ni watatu. Sasa usiende kwa kukurupuka tu ukafikiri rais naenda kumchagua CCM ni mwanamke, ukachagua mwanamke mwingine. Angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Oye. Biashara, tumeanzisha soko jipya hapa jirani. Ili soko la hapa linasongamana, watu wanaingia maka barabarani, ajali inataka kuwamaliza. Tumeanzisha soko pale, mkituweka madarakani, ndani ya muda mfupi tunafungua soko letu pale na miundombinu yote tunaenda kuweka vyoo, tuweke barabara tayari kwa ajili ya kuchapa kazi. Maendeleo yatakuja chini ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Oye. Nawashukuru sana, muda sio rafiki, lakini mheshimiwa nakushukuru sana na washukuru wananchi hawa. Kabla ya ujaja tulikuwa na burudani hapa, zilikuwa zinatoka. Zile burudani zilikuwa zinamsifu sana Samia Suluhu Hassan, zilikuwa zinamsifu Doto Bahemu, zilimsifu Sitini Elifazi, na wananchi wote hawa wanakiri kwamba watatupa kura. Asanteni na Mungu akubariki.